Talent. Fashion is my everything. Karibuni HB TV.
Kila mmoja anastahiki kuipata fursa. Kila mmoja anastahiki kuishi maisha ya ndoto. Opportunities are made for you. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa HBTV, cha kufanya bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, na kisha baada ya hapo kitakuja alama ya kikengele, kibonyeze tena ili uungane na HAS BILLION kila inapoitwa leo. Asante. Siku kama ya leo mnamo tarehe 7 ya mwezi wa 5 2018 Aslay aliweza kuzaliwa. Aslay ni moja kati ya wasanii wazuri tu Tanzania ambao wanafanya vizuri kimziki na ni mtu ambaye anatamba na nyimbo nyingi sana, na kati ya wasanii wadogo ambao Tanzania inaweza kujivunia kuwa nao na ambao wanafanya vizuri zaidi, nadhani Aslay atakuwa ni moja wao kati ya wao tu ambao unaweza ukasema yeah, ni kijana anayefanya mziki mzuri, ni kijana ambaye anajua pia kile anachokifanya. Bit HAS BILLION, naomba niseme asante kwake Shetta, official Shetta. Nimeona kazi ambayo umeifanya kwa ajili ya Aslay, na Aslay of course nimeona pia alivyo reply kile ambacho uliweza kumwandikia. Official Shetta kwenye akaunti yake moja kwa moja ya Instagram ameweza kuposti kitu ambacho kinaonesha hali ya pongezi kwake Aslay Isiaka. Official Shetta ameweza kusema happy birthday my G. Uwe na maisha marefu na yenye mafanikio. Afya ndo kitu muhimu zaidi inshallah. Na baada ya hapo ilipita muda kidogo, lakini Aslay alikuja kureply kile ambacho Shetta aliweza kiandika kwenye page yake, akasema asante sana brother wangu, na kuna maneno mengi ambayo ameweza kuandika kwenye hiyo official page ya Shetta ya Instagram page. Nami Bit HAS BILLION nikabidi nikwambie tu, of course ni miaka kadhaa sasa imepita toka Aslay aweze kujua mziki na aweze kuingia katika ulimwengu huu hapa kwetu wa dunia ambapo tunaishi mimi pamoja na wewe. Mpaka leo hii ni moja kati ya hit maker ambao amekuwa akifanya vizuri zaidi kwenye mziki wa Bongo Flava, na ni moja kati ya watu ambao sana sana ukiwatajia wadada kuhusiana na swala la Aslay, karibia kila mdada anamjua, kwa sababu moja kati ya watu ambao wamekuwa ni watu wazuri kwenye ufuatiliaji wa mziki, basi wadada wamekuwa wakiongoza kidogo kwenye masuala ya mziki, hasa mziki wa Aslay. Watu wengine pia huwa tunafanya hivyo. Naweza kusema kuwa Aslay ameweza kureply na kusema kuwa asante bro at official Shetta, yakiwa ni masaa karibia 5 mpaka HAS BILLION na kuja kuingia kwenye ulimwengu huu hapa wa kutengeneza hii audio ambayo unaisikiliza kwa sasa hivi. Unamtakia kitu gani Aslay? Unamshauri kitu gani juu ya hii birthday ambayo anayo, na ni jambo gani ambalo ungalitamani kuona ya kuwa Aslay anaenda kulifanyia kazi kwenye wake maisha? So unajua comment yako ndo kila kitu. Bit HAS BILLION of course ndo majina yangu, na naomba niseme asante sana kwa wale ambao mmekuwa mkitembelea page ya HB HAS BILLION YouTube channel. Mmekuwa mkinipa kidogo nguvu ambayo nimekuwa nikiitumia kwenye kufanya mambo yangu mengine yote ambayo nimekuwa nikijaribu kufanya, lakini pia komenti zenu zimekuwa ni za muhimu sana kwangu, kwa maana tokea nimeanza mmekuwa mnanipa comment ambazo muda mwingine zinanipa changamoto ya kufanya kazi zaidi, na kuna baadhi ya watu I say waliniambia kwamba sieleweki kabisa, nikasema da, inabidi nifanyie kazi hilo kuhakikisha kuwa kila ambacho nakifanya basi kiwe na mantiki ambayo inaweza kuwafanya pia na nyie muweze kuelewa kwamba Bit HAS BILLION ninafanya kitu cha aina gani. Naomba niseme asante kwa moja kati ya watu ambao wamekuwa wakinipa nguvu pia. Anajulikana kwa jina la Simulizi Mix, nadhani sio jina lake halisi, lakini amelitumia kwa ajili ya kutoa komenti yake pale. Nimeona komenti yako na nasema asante sana kwa sababu umekuwa moja kati ya watu ambao unanifunza na kunifanya niendelee kufanya kazi kwa kiwango kikubwa pia. Lakini kama wewe pia ni mara yako ya kwanza kunitembelea kwenye page hii ya HBTV, naomba cha kufanya tu bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, na kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kikengele ambacho kitajitokeza moja kwa moja. HB HAS BILLION nitakuwa naungana na wewe kwenye comments na kwenye kila habari ambayo itakuwa inajitokeza na ambayo inaonekana kuwa mpya. Nihakikishe basi wewe unakuwa moja kati ya watu ambao ndani ya HBTV unapata kila ambacho unastahiki kukipata. Asante.